Siwezi kumtumikia Bwana kwa sababu hajanifanyia muujiza. Mungu ndipo anasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na mlango wa 13 mpaka 14. Anasema wamesema kumtumikia Mungu ni kazi ngumu, na tumepata faida gani kwa utumishi wa kumtumikia Mungu?
Ndiyo.
Mchungaji, nataka nimwimbie Bwana, nikiimba mbele za Bwana napata faida ipi? Mchungaji anasema nikafagia kanisa, nikifagia kanisa napata faida ipi?
Ndiyo.
Mchungaji anasema niketi kwenye maombi, nikiketi kwenye maombi napata faida ipi?
Ndiyo.
Wamesema kumtumikia Mungu kazi ngumu. Sasa kusoma.
Malaki sura 3 na mstari wa 13.
Ndio.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu.
Anasema mnaomba niwapatie vitu, lakini kiukweli mnapokuja mnapresent maneno yenu yamekuwa magumu mno,
Ndiyo. Asema Bwana.
asema Bwana.
Lakini ninyi mwasema.
Yaani mna maneno magumu, ndio maana siwabariki.
Ndiyo. Ndiyo.
Mna maneno magumu, ndio maana siwainui.
Yes.
Mna maneno magumu, ndio maana sifungui uzao wenu.
Ndiyo.
Maneno yenu magumu mno, asema Bwana.
Lakini ninyi mwasema,
Alafu ninyi mnaniuliza tena, tumeongea maneno magumu juu yako ya aina ipi?
tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Na tumepata faida gani?
Na tumepata faida gani?
Kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi.
Kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana majeshi.
Na sasa tutasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri.
Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi, Mungu mbona tupo makanisani kila siku, lakini watu wanaoshinda kwa waganga kienyeji ndio wanaofanikiwa.
Ndiyo. Naam.
Watu wanaoshinda baa ndio wanaofanikiwa.
Ndiyo. Naam.
Na watendao mabaya ndio wanaokaimiwa, na wanaokwenda kumjaribu Mungu kwa matusi ndio wanaoponywa.
Watendao uovu ndio wajengwao. Naam. Wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Mstari wa 16.
Ndio
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao,
wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, naye Bwana akawasikiliza hao, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele yao kwa ajili ya hao waliomcha Bwana.
naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Nisikie mwana wa Mungu, niko kuandaa tu moyo wako.
Amen. Ndiyo.
Mungu haleti chochote kwenye maisha yako kwa sababu anataka wewe ufanikiwe.
Ndiyo. Yes.
But Mungu chochote anachokileta kwenye maisha yako anakileta kwa sababu ya jina lake.
Ndiyo. Yes.
Anataka ufalme wako ujengwe.
Ndiyo.
Ndio maana hakupi kitu unachostahili kukipokea.
Yes. Ndiyo.
Narudia tena, hakupi kitu unachostahili kupewa, but anakupa kitu anachostahili kukupatia.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Wala huwezi mlazimisha Mungu akupatie na ukasema nimeomba sana, nimeenda kanisani sana, kwa hiyo nipatie, nina haki.
Ndiyo. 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 Yes.
Sikiliza, hakupi kitu kwa sababu ya mwenye haki.
Ndiyo. Yes.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel, haki ya mwenye haki haiwezi kumwokoa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Kusijivunia haki.
Yes.
Mungu akupi kwa sababu na haki.
Ndiyo.
Ukiona analeta kitu, anakupa anachostahili kupatia.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Anakupa anachostahili kukupatia.
Ndiyo.
Hakupi kitu bila mradi unataka au unasema ninastahili kupewa. No.